Ya ligi TFF wakiongozwa na Karia, unawaona kina Almas Kasongo na nani wanafanya kazi nzuri mno. Kwa hiyo ina maana wanajua vigezo gani vinavyotumika, na sisi unatuona tunaujua mpira, anayohusika kwenye magoli mengi, lakini aliyocheza mechi chache, umeelewa? Lakini aliyoasisti nyingi, huyu anastahili kama mmekutana magoli. Kwa hiyo wala hilo halina shida, ni muondoe kakaangu Mgalilaya wasiwasi. Bodi ya ligi na TFF wanajua hivyo. Haonyeshe mtu kwamba mimi ni zaidi kuliko wewe, na kuonyesha kwenye kipindi kifupi tu, kwa sababu hata ukiangalia za mechi walizocheza, yule mwamba kacheza mechi 26, lakini huyu amecheza mechi 23, lakini kwenye kibidubidu amembidua. Lakini ukiangalia pia kwenye assist, Saido anakupa assist kibao, alafu yule ana assist sijui 2 sijui 3, umeona? Lakini Saido anakupa 13 12 hivi. Kwa hiyo ina maana amemzidi kila kitu. Kwa hiyo kupata hichi Saido na amestahili, ana vitu vingi amevifanya vikubwa.
Walimuita mzee.
Ina maana mtu akikuita hata Unyango walimuitaga mzee ka unakumbuka, lakini mwisho wa siku alifungisha goli, lakini akaja na akafunga.
Mzaramo, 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 nisikie mimi nasema hivi.
Naam.
Kuna figisu zimeanza kurukaruka huko kwamba sijui penalty, sijui nini. Hiyo kanuni ya kijinga kabisa.
Kwa kiatu apewe nani kiatu?
Kiatu anapewa mtu aliyehusika kwenye magoli mengi kwenye ligi, mtu ambaye amecheza mechi chache kuliko mwenzake.
Hiyo inajulikana.
Sasa hii habari ya kuanza kutuambia sijui kuna wameanza kupika pika majungu huko, majungu yameanza, sijui ole wao.
Hayo
Mtaalamu tusikie.
ngoja Mgalilaya nikuweke sawa hapo.
Ndio, mweke sawa.
Yaani ukifikiria, unajua wao wanakuaga wakiwa kwenye jambo lao nusu kidogo wandazimu. Unakumbuka walivyosema Yanga kaingia nusu fainali, Simba kawa wa 10, wao wamekuwa wa 9.
Wanne leo wanasema wanne, leo wanasema wanne, leo wanasema wanne, leo wanasema wanne.
Unakumbuka? Alafu walipoingia fainali wakasema wa 6. Leo wanasema wa 4.
Mzalamo wakiwa
Wamemtoa TP Mazembe pale kwenye nafasi ile, wamejiweka wao. Kwa hiyo TP Mazembe hayuko ya 8 wala ya 6.
Yaani wao wakifika fainali,
Kwa hiyo ina maana wewe hayo yanayosema uyaache. Bodi ya ligi inafanya kazi kubwa sana.
ina maana wao wakifika fainali Simba inakuwa haijafika fainali.
Wana uweredi mkubwa wa ligi, ndio maana unaona ligi inaenda vizuri. Umeona? Ukiwaangalia viongozi waliokuwepo kwenye bodi ya ligi TFF wakiongozwa na Karia, unawaona kina Almas Kasongo na nani wanafanya kazi nzuri mno. Kwa hiyo ina maana wanajua vigezo gani vinavyotumika, na sisi unatuona tunaujua mpira, anayohusika kwenye magoli mengi, lakini aliyocheza mechi chache, umeelewa? Lakini aliyoasisti nyingi, huyu anastahili kama mmekutana magoli. Kwa hiyo wala hilo halina shida, ni muondoe kakaangu Mgalilaya wasiwasi. Bodi ya ligi na TFF wanajua hivyo, hakuna ubadhirifu kwenye hilo. Kwa hiyo kakaangu Mgalilaya aondoke huko, kwa hiyo asiwafatishe hao.
Saido kiatu cha kwake.
Kwa hiyo tunakubaliana kanuni ya penalti haipo.
Mimi kuondoa Saido kiatu cha kwake, wapange tu lini wanampa.
Mzaramo, kwa hiyo tunakubaliana kanuni ya penalti haipo.
Kwenye sheria penati pia ni goli. Hauwezi kuwa penati alafu ukawa sio goli.
Alafu ukasema sio goli eti unakuja kumtoa.
Kwa sababu ukija kwenye penati, we kanuni yako ya penati, alafu sisi tutakupa nani kahusika kwenye magoli mengi. Mwisho wa siku unaona walitoa takwimu juzi, ilikuwa kila kitu yule mwamba kazidiwa. Yeye alichozidi yeye ni mechi nyingi tu, zilikuwa 25, Saido ana 22. Umeona? Lakini na alichozidi kingine ilikuwa kufunga magoli.
Kufunga magoli ya makosa ya makipa ya kibinadamu.
Ye magoli kuliko yule. Kwa hiyo hilo sio mimi, kwangu mimi halina wasiwasi. Naiamini bodi ya ligi, naamini TFF wanafanya kazi nzuri, lakini kakaangu Mgalilaya unajua mtu wa pressure. Anapenda mpira mpaka unapitiliza. Mgalilaya anaweza siku tunacheza fainali klabu bingwa, alafu labda ikatokea penati tu mchezaji wetu akakosa dakika 90 akadondoka na pressure akafa. Kwa hiyo Mgalilaya namjua ni mtu wa kupanic. Kwa hiyo tunatakiwa kaka yetu Mgalilaya tumvumilie.
Twende katika mchezo.
Umeona? Twende kwenye mchezo.
Mzaramo, kwa hiyo furaha yenu leo wana Simba ni Saido tu kufikisha goli 17 sawa na Fisto.
Sio leo tumeaga wachezaji wetu na kocha Juma Mgunda. Umeona? Tunamwita Guardiola Mene, fundi wa mafundi. Amehakikisha kwamba wale wasiopata nafasi wamepewa. Kwa hiyo walichokifanya ameona. Kocha Robertinho ameona. Kwa hiyo kwa sababu viongozi wanataka tuanze msimu mpya ambayo haujawahi kutokea. Unajua tunavyokwenda Simba, kila tunavyokwenda tunazidi kuimprove, kufanya vizuri na kuwa bora zaidi. Labda kwenye vigezo najua mnaelewa. Katika timu ambayo iliyotoka klabu bingwa kwa tabu kwa misimu yote ni msimu huu.
Umeona? Kwa hiyo ina maana kila siku tuna improve. Sasa pale palipokuwa pamefemea sasa, wale ambao hawajaweza kutufanyia chochote, uongozi ukiongozwa na Salimu Abdalla Try Again chini ya Murtaza Mangungu watafanya usajili mzuri, tuuamini usajili watakaofanya. Kwa hiyo wana Simba wote tuwape support uongozi, kwa sababu kwanza ukiangalia tuna CEO mwenye dhamana kubwa ya mpira, anaujua mpira alafu ana mapenzi sana na Simba, Imani Kajula. Kwa hiyo ina maana kwenye kuhusiana na usajili sasa hivi wanajua tulipoishia, hatuhitaji kuishia tena robo. Tunakwenda sasa mbele, tunataka tuwaonyeshe watu kwamba Simba ni nani.
Kabla huko kuna Super Cup Mzaramo.
Hiyo tunaijua na hicho ndo tunajivunia kwamba sisi peke yetu kutoka Tanzania ndo tunawakilisha ile, na ili uwakilishe ile lazima uwe na vigezo. Hao wanaosema sijui unachagua hivi na hivi, mtoto wa shangazi na mama mdogo, wao je, mtoto wa kambo mbona hawajachaguliwa? Na wamejaribu kuomba, mbona hawajapewa? Kwa hiyo ubora wa Simba ndo umechaguliwa hii. Na Simba unavyowaona wao wenyewe wanajua, kwa sababu katika mechi ukiangalia ya Wydad watu walishangaa yale matokeo kama tulivyoshangaza nyuma dhidi ya Mufalila Wanderers mbele ya Rais Kenneth Kaunda, tulivyopigwa hapa goli 4, lakini tukaenda kule tukamtia mtu 5 mbele ya rais wake, tukasonga hatua nyingine. Sasa vile vitu upati kwingine kokote, tafuta kokote. Cha msingi utaambiwa tu bwana, sie tumeshinda ugenini na nani? Unapata mtu mwenye nafasi ya 10, 11. Umemfunga kwake, haya kwako weka kufanya nini? Yaani yeye anakiona kibora kushinda kule goli ndogo ye kuliko kufungua kwake goli. Kwa hiyo kwake kajichukulia kama mtoto, lakini hiyo sio Simba. Simba ukija kwa Mkapa lazima uumie. Na ndio maana unaona hata klabu kubwa, unaona Barcelona akiwa anacheza nyumbani anafanya vizuri, Real Madrid, hakuna timu inayosema ikashinda. Ndio maana leo Simba tunajivunia, hatujivunii kushinda. Sisi tumeanza ligi, tumeanza tumetia mtu nani, tumemtia nani wale Premier Agosto tumetia 2 kwake, tukaja kutia na huku hatukuongea kitu. Big Bullet tumetia kule, tumetia na huku, wala hatukuongea kitu kwa sababu ni wakubwa. Lakini ukija kwa hawa ndugu zetu watoto sasa, wakifanya kitu kimoja tu basi rekodi, tumemfunga mtu kwake, Mwarabu kwake, Mwarabu gani wa Magoroto? Kamfunge basi Al Ahly, kamfunge basi Mamelo, kamfunge Mamelodi kwake ili tukusifie na sisi, kamfunge Raja kwake. Hiyo nafasi ya kumpata yeye uwezi.
Bwana Mzaramo, wanasema Azam wamewapokonya Faisal, alibidi aje Simba.
Faisal sio mchezaji wetu. Faisal sio mchezaji wetu. Unajua watu wa Simba ni waungwana, ndio maana unavyoona wachezaji wakiachwa Simba, uongozi wa Simba ulivyokuwa makini, umsikii mchezaji sijui kaenda kasi, sijui mchezaji analalamika, anaachwa, we wala hujui huyu kaachwaje, wamemalizanaje. Ule ndo uweledi wa uongozi wetu. Sasa kwa huko kwingine sasa mpaka waalikwe mpunga wale, maana sasa hivi watu tunawaita Hashim Rungwe FC. Si unajua?
Wanaitwa nani?
Hashim Rungwe FC. Hashim Rungwe alivyokuwa anataka urais alisema watoto wote watakula ubwabwa. Kwa hiyo ina maana na wao walivyopewa ubwabwa Faisali wamemwachia. Kwa hiyo FC Rungwe FC tofauti na sie. Sisi ukiona mchezaji kaachwa basi wamemalizana kwa wema. Usikii sijui kocha kaenda kasi, sijui kaenda wapi kutafutia hela. Hakuna hayo mambo. Hayo mambo yako huko utopoloni peke yake. Jangwa.
Umefurahi lakini Faisal kuondoka Yanga.
Sisi tumetaka acheze ile rasilimali ya timu ya taifa Tanzania. Unajua anatupa karata hapa nyingine tarehe 18. Sasa tunahitaji mtu awe kwenye klabu yake ili atufanyie makubwa, na Faisali anajulikana, hamna mtu anayombeza, kafanya mengi kwenye ubingwa wao huo, lakini wao hawathamini.
Ah, kweli.
Wao hawathamini. Kuna mechi ilikuwa apoteze nyingi tu, Faisali kaziamua mechi na Azam, kaingia kipindi cha pili kati ya goli mbili za mzunguko wa kwanza, si unakumbuka?
Ndio.
Kati ya goli mbili za kusawazisha, umeona eh?
Lakini wao
Hawawezi kumthamini. Lakini mechi uiangalia ya Tanzania Prison hapa dakika ya 92 Faisali anaua. Lakini angalia aliwapa FA Mwanza, kama unakumbuka, alipiga goli la mbali. Sasa yale mashuti ya mbali kapiga sana. Kwa hiyo ina maana kwa kuwa wao sio waungwana, watu wana hawawezi kuishi. Sasa umewaona sasa hivi wanafurahi na wanamwombea dua kaenda Azam. Kwa hiyo walikuwa wao wasiwasi wao walikuwa wanajua yule atakuja Simba. Hicho ndo kilichokuwa kinawauma, matusi kibao. Sasa hivi unajua wanafurahi. Na kuna fununu wanasema kwamba mkataba sijui wa chini ya kapeti asije Simba ndani ya miaka 4. Hiyo ya chini ya kapeti.
Shukrani bwana Mzaramo.